This is a BMTV.
Zina maudhui mazuri, zina mafundisho makubwa. Wengi wametoka hapa, wengine wanasikitika, wengine wameguswa vilivyo, wengine angalau mwisho imekuwa mzuri, ni happy ending. Pengine mwisho ungekuwa mbaya, wengine wakatoka na machozi hapa, lakini zinagusa, zinafundisha na zinahusu maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni muhimu sana Watanzania sasa ugeuze macho yetu kwa filamu za Kitanzania, tuwaunge mkono vijana wetu, kwa sababu kadri tunavyonunua kazi zao ndio kadri tunavyowapa nguvu kuweza kufanya makubwa zaidi.
Sasa tunakumbuka,
Okay, kuna swali la mwisho ambalo nilikuwa napenda kuuliza ni kwamba sasa hivi watu piracy imezidi kuwa kubwa Tanzania, watu wanaiba sana filamu za wasanii, kidogo inasababisha hata wasanii sasa hivi wanaishi maisha ya ajabu ajabu. Wewe unawaambia nini kwa watu wanaofanya kazi na wizi unaofanya Tanzania? Neno lako.
Piracy haijaanza leo, wala sio kwa imekuwa siku hizi imeongezeka, ipo siku zote, na tuna kazi kubwa sana tunaifanya sasa hivi. Kama nilivyosema, tunapitia upya sheria yetu ya hakimiliki, na sio hivyo tu, tunajaribu kupitia bodi ya filamu kutengeneza mikataba ambayo kila mtu anaweza kaifuata, hasa pale ambapo hatuna pesa. Vijana wetu wengi sana pesa za kufanyia hizi kazi, kwa hiyo inabidi wafuate matajiri. Matajiri wengi 90% wanawalalia sana vijana wetu, lakini ni vigumu sana kupata vijana ambao wanaweza kufuata ile mikataba ambayo imetoa mwongozo wa serikali, kutokana tu na udhaifu kwamba hawana pesa. Kwa hiyo wanaingia mikataba wao wenyewe na wanaishia kuliwa pesa sana. Ndio maana sasa hivi juhudi kubwa tunaifanya kwamba tuanzishe mfuko wetu wa sanaa ambao utawasaidia vijana kuweza kupata pesa bila huu utumwa unaoendelea. Tunafanya kazi kubwa, background inafanyika kubwa sana. Nafikiri baada ya muda si mrefu tutapata majibu yake. Yeah. Hongereni sana.
tunashukuru. Swali la mwisho mkuu. Kuna changamoto ambayo tulizungumza kipindi kile kwenye forum yetu tulifanyaga, na ulisema kuna baadhi ya kutumia nyaraka za serikali, kwa mfano kama hii filamu ni.
Lakini tukichezea hiyo fursa ni vigumu sana kupata ushirikiano wa vyombo vya serikali. Na mimi nimefurahi, nimeona pale uniform za polisi, magari ya polisi, kesho kesho kutwa vifaa vya jeshi. Sio mbaya, kwa sababu tunataka kumsogeza mtazamaji karibu kabisa na reality na ukweli wenyewe unavyokuwa. Sio askari polisi mara kaweka vizibo vya soda ndio vyeo vyenyewe. Sasa unasema kama mchezo wa kuigiza wa shule ya msingi bana. Lakini kwa kweli hii ni maendeleo makubwa, na ningeomba viongozi wa serikali, hebu tuwape wa vijana ushirikiano wa kutosha, kwa sababu kazi wanaifanya ni ya kujenga taifa letu. Na mimi nimefurahia maudhui zinajenga, na picha leo imenifurahisha sana sana sana, na naona kwamba safari niliyoipiga kutoka Dodoma kuja hapa sio ya bure, ina thamani yake. Nimefurahia sana, asanteni sana, hongereni na keep it up.
Tunashukuru sana. Asante.
Asante sana.
This is a BMTV.